Kule. Hata nyinyi Masai huko, pesa ikiletwa msiseme ni pesa yenu inapewa watu. Wacha watu yetu wajisaidie naye. Lakini dakika ya mwisho kula ikipigwa, Your Excellency, mimi nasema hivi tafadhali, IEBC hii ya uchaguzi usipigane nayo. Hata Ruto akileta watoto yake, kwa hiyo wacha alete, wacha aweke hapo, wacha apange, atapigana. Utapigana na utakuwa umeshindwa na nusu ya milioni ya Kenya, utapigana na nani? Sababu kula kama inapigiwa polling center hivyo, hata sisi Riggy G, mimi ni Maina Kamanda husema sisi hamukutuiba kula, hata mlitushida kikweli. Hakuna mahali kura iliibiwa na tulikuwa serikali na turishi na tulikuwa kwanza. Mimi nililia sana, ningeshindwa na mimi ndio nilikuwa deepstate na kiti imeenda. Kwa hivyo wewe ufikirie wewe ni deepstate kule, hii serikali imeshaenda na ikaenda na imepita. Kwa hivyo Wamasai mkiwa kule, mimi Your Excellency, tangu 1992 huyu kijana akiwa university na 1997 na 2007 vile ameua watu yetu, na kukawa na shida vile vile, wale watu walifukuzwa mashamba na watu vile vile wakauliwa kwa kanisa, na wale ambao watu walifukuzwa mashamba wote wakaletwa mahali yetu inaitwa Mawingu ya Ol Kalou hapo, na mimi ni jirani hapo, na hakuna hata siku moja alikuja kusema nyinyi murudi kwa mashamba yenu. Mimi nilimalizana na yeye na nikaona hii si mtu ya Mungu, huyu ni mnyama aina ingine, na tafadhali wewe ni Mungu amekutuma. Jiulize saa hii kama hatukuwa na Riggy G. Mjiulize ni nani? Central ni nani? Ha? Central ni nani saa hii? Watu unaanza wanakwama, wanauliza watashikwa. Kwani utashikwa? Na kama wewe ni wakufa utakufa tu. Utakufa tu. Kama wewe ni mtu wa kushikwa utashikwa tu. Hii siasa haina hii mambo ya kuongopa kifo ama nini. Mimi nilimwambia huyu mzee juzi, Kimathi, Dedan Kimathi walienda msitu wakiwa na 23 years. Walikuwa Gen Z. Hata wakati hii vijana yetu muendelee kutetea Kenya hii, msipojitokeza hata mkiuawa mtakomboa Kenya hii. Mkinyamaza hii nchi itaenda, na ikienda sisi tumekula wakati yetu, hawa wengine wamekula wakati yetu, wakati wenu ndio unamalizika. Kwa hivyo msije mkaambiwa na mtu mkae nyuma. Sasa ni wakati wenyu wa kupigania Kenya yenu. Na ile uzuri iko, hamutapigana na bunduki, mnapigana na nini? Na mtandao. Dakika moja mnaandika maneno na mnafanya nini? Niliona juzi mumechora hata mama mwingine jirani kama ati nguruwe, watu wakalia huko sana mkichora hiyo maneno. Watu wa Kenya. Watu wa Kenya ni moto. Na niseme hivi, Kenya yetu, wewe ukifikiria ati itakuwa kama nchi jirani, unaweza kutawala ile miaka unataka uchenji katiba, utachenjia ukiwa mkimbizi. Utakuwa mkimbizi. Hiyo mali yako umekula, kama unafikiri njia hiyo hautaikulia Kenya hii. Hata wewe utakuwa mkimbizi kama wale wengine tunasema ni wakimbizi. Kwa hivyo Wamasai, mimi ninataka kuwaambia muwe mstari na nina